Katika mazoezi ya siku ya leo sitaongea sana. Kwa wale ambao huwa tunafanya mazoezi kwa kuangalia tu video, tukitoka hapa tunaenda kula chips. Hii video ya siku ya leo isikupite. Hakikisha unaanza mazoezi kwa kujinyoosha, andaa viungo tayari kwa kufanya mazoezi. Hii itakuzuia misuli kukaza wakati wa kufanya mazoezi na itakupunguzia maumivu. No, I'm just kidding. Maumivu yako pale pale. Mazoezi ya siku ya leo utatumia dakika 14 tu. Na kama unahitaji zaidi mazoezi ya tumbo, maana haya mazoezi ya siku ya leo yatakusaidia kuondoa kitambi chote cha chini, nyama uzembe za tumboni pembeni, tumbo lote litakaza. Kwa hiyo jitahidi ufanye mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho pamoja na mimi. Na hakikisha una like kama unahitaji mazoezi ya tumbo, lakini maana ukilike video ikiwa na like nyingi nitajua kwamba mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza mazoezi mengine mengi zaidi ambayo itakusaidia kupata matokeo ya haraka. Hii bado ni warm up. Na sasa tutaangalia zoezi ambalo tutaanza nalo. Angalia jinsi ya kufanya hili zoezi kwa makini. Utakaposikia mlio wa bipu unaanza zoezi. Good. Muda wote unapofanya hili zoezi, hakikisha tumbo lako umelikaza, usilegee, mgongo wako uwe umenyooka, na hakikisha goti linafuata kiwiko juu, usilete sana kiwiko chini. Utafanya hivi kwa kuhesabu hadi 10 kwa kila upande kwa kufuatisha mlio wa bipu. Na kusisitiza kaza tumbo lako, na hakikisha unasikia maumivu tumbo la kati, tumbo la chini. Ndo kwanza tumeanza, jitahidi ufanye kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Hakikisha mgongo wako umenyooka, tumbo umelikaza, kiwiko na goti vigusane. Haya ni mazoezi mawili tumeunganisha. Nyanyua mguu wako kadiri unavyoweza, sio lazima uguse vidole kama bado hauna flexibility kubwa. Cha msingi leo na jana zitofautiane, kwamba uendelee kuimprove. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Fanya zoezi hili kwa kuhakikisha mwili wako wa chini haunyenyuki juu sana. Muda wote mgongo wako umenyooka, tumbo lako umelikaza, ukiruka mara mbili ni moja. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Utaanza zoezi hili, tembea hatua ndogo ndogo na kisha utafanya mountain climber kwa kuhesabu hadi 10, kisha unarudi kwa kutembea taratibu na kuruka juu. Hiyo utahesabu moja.
Hakikisha mgongo wako umenyooka wakati unafanya mountain climber. Unavyotembea kwa vidole, miguu yako inabaki hapo hapo, kisha unafanya mountain climber, unasimama na kuruka juu. Hapa najua kuna watu wanabinuka, usibinuke, mgongo unyooke. Kama umekichoka kitambi, umechoka tumbo, basi tukazane tufanye mazoezi haya wote. Ya mwisho hii, jitahidi ruka juu. Yep. Wakati unapumzika, angalia zoezi linalofuatia. Anza kwa kulala chali, kisha nyenyuka kwa kukaza tumbo lako na uweke mikono upande tofauti. Wakati huo huo unakunja miguu yako kuileta karibu zaidi na kifua. Utasikia maumivu tumboni, usiache, jikaze, endelea kufanya zoezi mpaka pale tutakapomaliza wote kwa pamoja. Umechoka tumbo? Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukalitoa tumbo bila madhara, bila dawa, bila mikanda, bila surgery, na unaimarisha afya yako kwa ujumla. Good. Zoezi linalofuatia, unanyenyuka na kugusa miguu yako yote miwili kwa pamoja. Tumia tumbo kunyenyuka, usitumie shingo. Ya mwisho, nice. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Anza zoezi. Ruka haraka haraka kadiri unavyoweza. Hapa utaunguza nyama, niamini mafuta mwili mzima. Sehemu zote zenye mafuta mabaya yaliyokithiri lazima ili zoezi litikise. Kwa hiyo lifanye kwa juhudi na bidii. Baada ya muda mfupi tu utaona mwili wako ukibadilika. Na nikukumbushe kwamba sehemu ya komenti ni kwa ajili yako wewe. Niachie maoni yako. Kuna kitu unakitaka hujakiona, niandikie. Good. Unafanya jumping jacks 1, 2, 2, alafu unagusa vidole vya miguu yako. Hili ni zoezi zuri kwa mwili mzima, na kwa kuwa tunalenga tumbo la chini kwa kunyanyua miguu kugusa na vidole vya mkono wako, inasaidia kuunguza mafuta yaliyoko tumbo la chini. Honestly, unaunguza mafuta yote yaliyokithiri sehemu zote. You can't spot fat reduction, but I don't want to tell you that.
Angalia jinsi ya kufanya kila zoezi kwa makini na ufanye kadiri uwezo wako unavyoishia. Kila zoezi ambalo unatakiwa utarget sehemu husika, hakikisha unasikia maumivu sehemu husika. Zoezi hili hakikisha unasikia maumivu tumbo la chini na tumbo la kati. Ya, nimechoka of course, lakini natakiwa uendelee. Zimebaki dakika 4 tu tumalize. Kwa hili zoezi, ukishanyenyuka upande wa kwanza, ukanyenyuka upande wa pili, unahesabu 1. Hakikisha unatumia tumbo kunyenyuka, usitumie shingo na wala usisikie maumivu shingoni. Na unapoleta goti lilete karibu kabisa na kifua chako, binya tumbo lisikie maumivu. Usipumzike kabla haujasikia mlio wa bipu. Bado mazoezi machache, jikaze. Unapofanya zoezi hili hakikisha mabega yako na kichwa kimenyenyuka, uangalie vidole vyako. Unapofanya hii movement hakikisha unasikia maumivu tumboni. Usisikie zaidi kwenye mapaja. Ukiona ukifanya chini chini unasikia maumivu kwenye miguu, nyanyua miguu juu tena kidogo ili usikie maumivu tumboni. Pumzika huku ukiangalia zoezi linalofuatia. Of course hapa hamna hata zoezi linaloonyeshwa, I was so tired, ila lipo linakuja. Hili ni zoezi la plank lakini liko modified. Unapiga hatua moja pembeni. Unapiga hatua unarudisha mguu, unapiga hatua unarudisha katika awali yake ya kwanza. Hakikisha mgongo wako umenyooka, usiumize kiuno na tumbo huo umelikaza. Angalia zoezi letu la mwisho, angalia kwa umakini. Anza zoezi. Ambacho nataka nikusisitize ni kwamba magoti yangu hayajagusa sakafuni, na ukae utengeneze nyuzi 90. Hakikisha mgongo wako umenyooka, tumbo umelikaza, kiuno kisidumbukie chini. Na utakaa hivi mpaka tusikie mlio wa bipu. Wow. Wow. Okay guys, hongereni sana kwa kufanya mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho pamoja na mimi. Kama umeyamaliza mazoezi haya bila kuchoka, tafadhali rudia video hii. Kama umechoka sana, pumzika. Kama una swali niulize sehemu ya comment, usisahau kulike. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, karibu tena na usiache kusubscribe. Bye bye.